Kwa miaka 60 sasa, wanariadha wa Kenya wamekuwa wakiwakilisha jamhuri hii kwa bidii na uzalendo katika mbio zote za shirikisho la riadha la dunia. Huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 tangu kupata uhuru, riadha imekuwa ni mchezo wa kwanza kuweka nchi ya Kenya kwenye ramani ya kimataifa. Kulingana na Rais William Ruto, serikali kuu itaendelea kuwafadhili ili waendelee kuipeperusha bendera ya Kenya hata zaidi.
Athletes continue to excel at various global events, as is well exemplified by the shining performance in the long and middle distance races.
Katika historia ya riadha ya Kenya, mwaka wa 1958 mwenda zake Bartonjo Rotich alikuwa Mkenya wa kwanza kushinda medali katika michezo ya Jumuiya ya Madola huko Uingereza. Naye marehemu Wilson Kiprugut Chumo alikuwa mwanariadha wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mbio za Olimpiki mwaka 1964 jijini Tokyo, Japan. Katika mwaka 1968 Naftali Temu alishinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 10,000 za michezo ya Olimpiki iliyokuwa nchini Mexico. Pamela Jelimo alikuwa mwanariadha wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mbio za wanawake za mita 800 katika mbio za Olimpiki za mwaka 2008 jijini Beijing nchini China.
It has been a successful year, not necessarily the best, but of course, considering the factors that also affect the athletes and also preparation of sports in general, I think we have done quite well.
Miaka 60 baadaye, msingi thabiti uliowekwa na wanariadha wa zamani imeweka nchi ya Kenya katika nafasi ya juu katika rubaa ya kimataifa.
Our athletes in general terms did very well. The marathoners have been winning all the major marathons worldwide. We have had also mixed results during the Diamond League events. It has become very competitive. You have seen now the Europeans, the Americans, especially the short and the middle distance have come out exceptionally good.
Kenya sasa inajivunia kuwa na mabalozi wengi duniani kupitia riadha.
And the winner of the 2023 World Athlete of the Year for track event is Faith Kipyegon.
Mwaka huu Kenya inajivunia tuzo mbili za wanariadha bora kote duniani kwa upande wa wanaume na wanawake. Ufanisi wa Faith Kipyegon anayeshikilia rekodi za dunia za mbio za mita 1500 na maili 1 umeendelea kutambuliwa na Rais William Ruto.
I have conferred upon our world-beating athlete, Faith Kipyegon, the rank and status of Elder of the Order of the Golden Heart, the highest honor our country awards its citizens who illuminate the path of excellence. She has earned her place at the very top, from running barefoot to breaking 2 world records within a year is the ultimate stage of heroism.
Naye mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon Kelvin Kiptum ni mshindi wa tuzo ya mwanariadha bora mwaka huu. Kiptum alivunja rekodi ya marathon iliyowekwa na Eliud Kipchoge kwa kuweka muda wa saa 2 na sekunde 35 katika mbio za Chicago Marathon.
Time great.
Licha ya hayo, Kenya ingali na ari ya kuendelea kuitawala dunia miaka ijayo katika mbio tofauti. Chris Migwambo, K24 saa 1.
Run the race of her life. You can never ask any more of an athlete than a personal best in a major final.